Yale maneno ya watu wa porojo. Unajua watu wa porojo wamejaa mtandao huko na fitina na utapeli. Na mimi nataka niwahakikishie, sisi tumesema hivi, Kenya hii ni yetu sisi zote. Hakuna jamii iko Kenya hii kwa makosa. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Ama ni aje watu wa Njukini? Si namna hiyo? Ndio tumesema wale viongozi wote ambao wanaabudu sanamu ya ukabila, wao biashara yetu na sisi imekwisha. Ama namna gani jameni? Tunasema ya kwamba we want leaders who have the plan, who have the foresight, who have the interest, who have the passion to unite the people of Kenya. Sisi ni ndugu moja jameni. Sisi ni watu wa taifa moja. Ukabila haiwezi kutusaidia, migawanyiko haiwezi kutusaidia, chuki haiwezi kutupeleka mahali popote. Tukiungana, Waswahili wanasema
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya rais kupeana onyo kwa NTV na Rigathi Gachagua. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi Rais Ruto ameweza kupeana onyo kwa NTV na Rigathi Gachagua na kuweza kuwaonya ama kuweza kuonya waache kueneza porojo ambayo ni ya uongo. Ameweza kuongea hivi juzi, kukumbuka kuna mbunge ambaye aliweza kusuta NTV na kuweza kusema NTV basi inafichua siri nyingi ambazo hazifai kufichuliwa kwa wananchi, siri ambazo serikali inahisi kana kwamba ni siri ambazo si siri zinafaa, ambayo ni mambo ambayo haisaidii ama ni mambo ambayo bado viongozi wajaweza kutimiza, na NTV inaendelea na kuweza kufichulia wananchi, ambapo ukikumbuka hivi juzi Rigathi Gachagua basi alikuwa kwenye interview moja pale upande wa kwenye television moja ya NTV na kuweza kuongea maneno mengi zaidi akiweza kuisuta hii serikali haswa na kuweza kusema ni serikali ambayo inaibia wananchi bila kujali watu. Ni serikali ambayo haina huruma hata kidogo na wananchi. Aliweza kufungua ama kufichua vitu vingi zaidi na zaidi na kuweza kusema William Ruto basi huenda anaogopa zaidi na zaidi, na ni kana kwamba ameonelea ni vizuri kuweza kuogopa na kuanza siasa ili hali aweze kufanyia wananchi waliomchagua kazi. Basi ameweza kuongea vitu vingi. Ukikumbuka hivi juzi Rigathi Gachagua aliweza kuvamiwa, ambapo ilisemekana ni serikali basi iliweza kutuma vikundi vya wale watu ambao waliweza kuvamia Rigathi Gachagua akiwa upande wa Kiambu, ambapo aliweza kuandikisha statement upande wa DCI Kiambu. Hapo ni mambo ambayo yanajitokeza ambapo Rigathi Gachagua na upinzani wameonekana kuweza kupinga hii serikali haswa na kuweza kunyoshea kidole zaidi na zaidi, wakiweza kusema ni serikali ambayo inafaa iende. Na Rais Ruto aliweza kusikia maneno yale na kuweza kujibu, kuweza kuwajibu wabunge ama kuweza kujibu NTV na kuweza kujibu pia serikali, akiweza kujibu Rigathi Gachagua na wa upinzani ama wapinzani wa serikali wakiweza kusema siasa ya porojo basi ni wakati itaisha, ni wakati ambao unaonekana kuwa ni wakati wa kufanyia wananchi kazi. Alikuwa anaongea na wananchi akiwaelezea vitu vingi ambazo amepanga kuwafanyia, na haya ndiyo aliweza kuyasema kuhusu NTV na Rigathi.
Yale maneno ya watu wa porojo. Unajua watu wa porojo wamejaa mtandao huko na fitina na utapeli. Na mimi nataka niwahakikishie, sisi tumesema hivi, Kenya hii ni yetu sisi zote. Hakuna jamii iko Kenya hii kwa makosa. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Ama ni aje watu wa Njukini? Si namna hiyo? Ndio tumesema wale viongozi wote ambao wanaabudu sanamu ya ukabila, wao biashara yetu na sisi imekwisha. Ama namna gani jameni? Tunasema ya kwamba we want leaders who have the plan, who have the foresight, who have the interest, who have the passion to unite the people of Kenya. Sisi ni ndugu moja jameni. Sisi ni watu wa taifa moja. Ukabila haiwezi kutusaidia, migawanyiko haiwezi kutusaidia, chuki haiwezi kutupeleka mahali popote. Tukiungana, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tuungane sisi wote. Ndio hivyo, ndio mimi nimesimama. Ndio nimesema hata saa hizi Tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hakuna haja ya kubagua hawa na wale na sehemu hii na sehemu ile. Sisi tunataka kuwa ndugu moja. Kama mtu ako na mawazo akuje achangie hapa ndani, ndio tuweze kutembea.
Ukikumbuka hivi juzi Rigathi Gachagua aliweza kuvamiwa na baadaye ikasemekana Kimani Ichung'wah ambaye ndiye alikuwa ameweza kuweza kutumana zaidi kuweza kuharibu ama ndiye alikuwa na mpango wa kuweza kuharibu mazishi yale yalikuwa upande wa Kiambu ambapo Rigathi Gachagua alikuwa amehudhuria. Basi ukikumbuka vizuri Rigathi, huyu Kimani Ichung'wah ni mbunge ambaye anachukiwa zaidi na zaidi upande wa Mount Kenya. Ni mbunge ambaye amefukuzwa mara mingi zaidi na wananchi kwa hasira wakisema yeye ni msaliti, ni mtu ambaye anafanya kazi na serikali na kuweza kuwasaliti watu ambao ni wa Mrima ama Mount Kenya. Basi aliweza kujitetea na kuweza pia yeye kupiga ama kuweza kunyoshea kidole NTV na Rigathi Gachagua akiweza kusema ni wakati wananchi waweze kujua wanasiasa ambao wanafanya kazi na wanasiasa ambao wanaeneza porojo ambayo haina maana. Aliweza kutaja vitu vingi zaidi na zaidi akiweza kusema serikali basi ni serikali ambayo imepanga kuwafanyia wananchi kazi, si serikali ambayo inaeneza siasa ambazo hazina maana, siasa ambazo ni za kuleta chuki. Na akaweza kusema kana kwamba ni vyema Rigathi Gachagua ameweza kuelekea nyumbani kwa maana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na ukabila mwingi zaidi zaidi, haswa akiwa anapendelea upande wa Mrima. Aliweza kuongea vitu vingi na kuweza kusema kana kwamba pia mabishopu ambao wanachangia kuwakaribisha wale viongozi ambao wanaendeza siasa za porojo, basi ni viongozi ambao wanazidi kufanya vibaya vibaya zaidi, akiweza kumsuta Rigathi Gachagua ambaye anahudhuria makanisa, mazishi na kuweza kueneza siasa ambazo hazina mbele nyuma, akiweza kusema kama ni siasa basi huenda Rigathi aweze kungoja mwaka wa 2027, lakini kwa muda hii aachie kazi serikali iweze kufanya. Haya ndiyo aliweza kuyasema Kimani Ichung'wah.
Nataka kwenda kujitafutia yao wenyewe. Kwa hivyo niwaulize wote kwa heshima, waheshimu kwanza familia zilizofiwa. La pili, kanisa ambazo zinaendesha zile ibada za wafu pia waweze kuwaheshimu. Na kile kitendo kilitokea jana ni kitendo cha aibu sana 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 sana. Mimi nimekuja hapa, hujaniona na usalama wote. Uhitaji usalama kwenda mazishi. Jambo la kufanya ni tuwe waungwana na tuheshimu familia zilizofiwa, tuheshimu kanisa, tuheshimu wananchi. Zile siasa wanataka kufanya za kujitafutia ile tunaita kwa lugha ya Kimombo sympathy, pia wasiende kutafuta kwa mazishi ya watu ama kwa makanisa.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi na mengineo zaidi hapa kwenye
Watu wajiheshimu pia wenyewe.